Msumbiji, Pemba. Kwa nini wameita Pemba na sio Tanzania? Maana Tanzania ndo kuna Pemba huku watu wa Zanzibar wana sehemu yao inaitwa Pemba.
Ya kule kwa sababu ya kisiwa kile bahari, mzunguko, njia moja tu ya kutokea. Ni kisiwa kote, kila unapita maji bahari.
Bahari. Na kina ukubwa gani?
Sio kubwa sana.
Sio kikubwa sana. Magari yapo lakini.
Magari yapo.
He?
Njia ipo moja tu ya kutokea, hiyo ya barabara moja tu ya kuingilia na kutokea, hiyo
Ya maji lakini. Ambapo ilijengwa daraja.
hapana, sio ya daraja, ni njia ya kupitia tu, ni mlango wa kupitia, ni huo huo mmoja, barabara ya kutokea kwenda sehemu nyingine.
Sijakuelewa vizuri. Sijakuelewa vizuri, hebu nifafanulie. Umesema Pemba imezungukwa na maji.
Ndio.
Hiyo barabara iko wapi na imezungukwa na maji?
Aha, imezungukwa na maji,
Jifute, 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 chukua hapo, jifute.
imezungukwa na maji, lakini kote maji, kuna sehemu hamna maji, ipo njia moja hiyo ndio ya kuingilia.
Ya ndio ya kuingilia hapo, ambayo imetengenezwa barabara ambayo ndio mtu anaweza akaingia kwenye hicho kisiwa na akatoka.
Eh, mm.
Kutoka hapo mpaka Msumbiji mjini pana gharama kiasi gani?
Gharama
Gharama
ushuke mpaka Mtwara ukapanda, unaweza ukatumia hata 100,000 na
mpaka 100,000.
ukaondoka.
Haujanielewa swali langu.
Eh,
Kutoka pale kwenye hicho kisiwa cha Pemba hadi Msumbiji mjini gharama yake kiasi gani?
eh. Aha, yani mpaka Msumbiji mjini. Ah, inategemea kuna ya, kama gharama yake 50,000 tuseme, kuna mili kinyentu 50,000, mili kinyentu sawa na 50,000 mili kinyentu yani imeandikwa 1,500 ya kule.
Nini? Mili Kinyentu. Hao ndio gharama yake kama 50,000 ya Tanzania.
Mm.
Okay. Wewe umetumia shilingi ngapi kutoka Msumbiji mpaka kwa Msigwa?
Mimi nimetumia 100,000, kama sio 100,000, 90,000 hivi, na
Kama?
tuseme kutoka kule mpaka 36,000, kutoka pale 36,000 inakuwa 64,000. Kuja boda huku anachukua hiyo hiyo meli inakuwa huku elfu
Msumbiji mnalima nini?
Msumbiji kule zao kubwa tuseme kama tulipo sisi kule korosho.
Korosho.
Mm-hmm.
Ndio zao kubwa sana.
Korosho ipo ya, na kuna vyakula nengeru,
Nengero ndo nini tena jamani?
kuna mboga fulani wanaita nengeru.
Si mko baharini, samaki si wengi sana au?
Samaki wapo,
Kilo shilingi ngapi samaki?
samaki kilo utakuta kinyentu 15,000 au duzentu au kunta 6,000, inategemea na ukubwa wa samaki na kiasi cha samaki.
Ukubwa wa samaki. Mumeo kakuacha Dar es Salaam, yeye karudi Msumbiji. Akikupigia simu unaweza ukamweleza nini safari ya wiki moja sasa?
Ah, leo tumeongea, akiniulizia ambaye bado sijafika ndo naenda huko, lakini akiniuliza unajisikiaje kwa sasa, namwambia najisikia vizuri kidogo, namshukuru Mungu sababu hata nilikuwa labda zingine unaweza nani ukajikuna hivi labda kama unatoka kama una reji fulani hivi, lakini sijajikuna siku mbili hizi.
Na hiyo alama haijatoka tena.
Yaani vinatoka afu vinapotea, yaani kama vile umekula kitu na allergy nacho, halafu unajikuta kinavimba hivi, halafu baadaye inanywea baadaye
Mm. Mm. Mm.
inatoka.
Okay. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Tuseme mwasho chini, mwasho, nilikuwa nawashwa sana.
Mwasho. Mm. Unawashwa sana. Simu yako ina WhatsApp?
Na WhatsApp. Nilikuwa simu yangu ilivunjwa na watoto, sasa nimenunua nyingine kwa sababu ya mawasiliano.
Mm.
Mume wangu WhatsApp.
Ya.